Ni kwamba hapo kesho shirika la Standard Group litakuwa miongoni mwa wadhamini wengine katika mbio au matembezi ya Matter Heart Run kusaidia watoto wanaokabiliwa na matatizo ya moyo. Na huko Mombasa, mwanahabari wetu John Juma anakuletea taarifa kuhusu Malaika Natasha Kibibi aliyezaliwa na tundu moyoni na sasa wazazi wake wako mbioni kukusanya fedha ili afanyiwe upasuaji.
Malaika Natasha Kibibi, msichana ambaye katika umri wake wa mwaka mmoja miezi 5 hawezi akacheka, akacheza au kufanya shughuli nyinginezo za watoto kwa dakika 5 au 10 mfululizo. Kisa na maana,
Ana shimo katikati ya moyo hapo kwa wall ambayo amezaliwa nalo.
tundu hilo limepanuka zaidi hivi kwamba moyo unazidiwa kupiga damu kwa njia fika kuwezesha shughuli zake za maisha. Mambo kama vile kula, kucheka au kulala humwacha akiwa taabani kwa kuhema na kutweta mithili ya aliyebebeshwa mizigo mizito.
Hana raha akitaka kucheza, lakini hana zile nguvu za kuwa apate nafasi ya kucheza na wenzake.
Japo wazazi wamekuwa wakilipa gharama za matibabu hapa Mombasa, juhudi hizo sasa zinaonekana kufikia kikomo baada ya daktari kushauri apelekwe India afanyiwe upasuaji. Gharama ya upasuaji shilingi milioni 1.5. Kwa msingi kuwa wenyewe ni kinayahe, siku baada ya siku matumaini yao yanadidimia. Kidogo kidogo hujaza kibaba, ndiposa wameanzisha changa changa kutoka kwa marafiki, lakini ilivyo kawaida, dau la mnyonge haliendi joshi. Hofu ni kwamba kadri siku zinavyosonga ndivyo hali ya Natasha Kibibi inavyozidi kudorora. Imani yao ni kwa Mola kwamba siku njema itafika, mwanao apate matibabu na aishi kwa furaha. Labda afueni kwake na maisha yake kuendelea itatokana na usaidizi kutoka kwako. John Juma, KTN, Mtopanga.